Yes, habari zenu mabibi na mabwana, mimi naitwa Kevin Diploma na hii hapa ni Manye Media. Pande hizi hapa nilipo kwa sasa panaitwa Louisville, Kentucky, na hapa nimekuja special kwa ajili ya kupiga story na mtumishi wa Mungu ambaye ametokea Tanzania, anaitwa Daniel Mgogo. Nitakuwa naye hapa kwenye exclusive za Manye Media na nitazungumza naye mengi ambayo kila mtu atakwenda kuenjoy naye. Hivyo basi endelea kukaa hapo kwenye Manye Media ili uweze kupata update zote za habari hii na exclusive interview ya Mr. Daniel Mgogo ambayo tutakwenda kufanya naye. Kaa hapo, nimekuambia Daniel Mgogo tayari amewasili hapa Louisville, na watu wa Indianapolis, watu wa Lexington, watu wa Nashville, watu wa Bowling Green. Hayo ndiyo maeneo ambayo yanapakana na Louisville. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Address za kanisa ambalo wamekuja kutoa neno la Mungu na kuwapa chakula cha kiroho tutaziandika hapo chini ya skrini, na injili yote itakayofanyika itakuwa iko live kupitia Manye Media. Kwa hiyo ninawasihi sana watumishi wote wa Mungu, Wakristo wote ambao wanapatikana Marekani, pande zote za Marekani. Daniel Mgogo, yule mchungaji ambaye mwenye nondo zake, tayari tuko naye hapa. Na hapa hapa kupitia Manye Media tutakwenda kuongea naye kwa dakika chache, lakini nitakuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza kwenye part 2. Kaa hapo, naitwa Kevin, director anaitwa Debs. Tuendelee. Yes, habari zetu mabibi na mabwana. Nafikiri watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, na tuna imani kwamba kila kitu kiko sawa na wote mnakwenda kutazama kupitia Manye Media. Ni kwamba tuna mgeni mzito hapa kwetu Louisville, Kentucky, na tutakwenda kuzungumza naye kwa uchache kwa sababu tayari muda wetu hauko sahihi na amefika muda huu hapa kutoka airport na anahitaji kupumzika. Hivyo basi kama ilivyo ada nitazungumza naye kwa ajili ya kuwapa taarifa kwamba Wakristo wote ambao wanapatikana Louisville hapa, Indianapolis, Lexington, Bowling Green, Nashville, Tennessee, mchungaji Daniel Mgogo kutoka Tanzania tayari amewasili hapa Nashville, amewasili hapa Louisville na atakuwepo. Kwa hiyo tutazungumza naye mawili matatu ili akapumzike, alafu atatuambia ratiba zake zikoje, zinaanzia lini na zitaisha lini. Asante baba, habari za safari?
Nzuri, nashukuru Mungu nimefika salama. Kasafari kalikuwa ilikuwa safari ndefu kidogo, lakini tunashukuru tumefika. Ndio.
Mimi niseme tu kwamba pole na mchoko, pole na majukumu.
Amina, amina.
Manake nimeona kwenye YouTube ulikuwa unakimbiza kimbiza sana hiyo asiri, umekimbiza kimbiza huko mbali huko na kweli umechoka.
Ndio, tulipotoka huko na tukaenda huko Minnesota, tumemaliza jana, leo ndio tuko hapa na tutaanza tarehe 7 mpaka 9.
Tarehe 7 mpaka 9 hapa Louisville, Kentucky. Na labda tuseme kwa wenyeji wetu, ni kanisa lipi ambalo watu wote ambao wanatakiwa waje wapate neno kutoka kwako kwa hapa Louisville?
Kwa hapa ingawa kuna kanisa ambalo limeandaa hiyo semina, lakini tunatamani kuona makanisa yote yakishiriki. Yaani watu wote walioko hapa tukishirikiana pamoja nao. Tuko hapa na Pastor Mabamba ambaye ndio mwenyeji wangu aliyenialika, na tutakuwa pale kanisani kwake, lakini ni mkutano wa watu wote. Yaani yeye ni kama source tu, ni channel tu ya kuwafikia watu wote walioko mahali hapa. Ndio.
Kwa haraka labda umetuletea nini
Mafundisho ya Mgogo yanajulikana. Watu wote wanaoingia mitandaoni kwenye social media zangu wanajua mimi ni mtu wa kudili na familia, kanisa na jamii. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mara nyingi nimekuwa nikivifundisha. Kwa hiyo safari hii hapa sitafundisha sana, lakini tutakuwa na injili lakini yenye mwendo wa mafundisho. Ndio.
Mimi nashukuru sana Pastor Daniel Mgogo kwa sababu hii sauti si mara yangu ya kwanza kuisikia. Tulikuwa tukiwasiliana mara kwa mara kwenye simu, na Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa na chochote. Leo tumekutana United States of America na sisi sote ni Watanzania. Huyu unayezungumza naye hapa ni Mtanzania mwenzio, na tuko hapa na yule mzee ni mzee wangu wa kanisa.
Mara nyingi wanakuja kanisani kwetu Bowling Green, na mchungaji wangu na yeye wana connection, na hata Jumapili iliyopita tuliweza kulizungumzia ili tukawaambia kanisa litahamia huku kidogo, tuje tutoe bashasha kwa ajili yako.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, tutafurahi sana kuwaona ili tupate mafundisho kwa pamoja. Unajua wengi wamekuwa wakifuatilia mitandaoni, lakini kule huwa mara nyingi tunakata clip ambazo ni fupi, lakini hapa sasa itakuwa full package. Full package kwa sababu nitakuwepo mwenyewe na tutajifunza mambo mengi kwa upana zaidi. Kwa kweli, yani kwa watu ambao wako karibu maeneo haya, mimi ningewaambia wasipange kukosa. Wawashirikishe na wengine kwenye magrupu, wawaalike na wengine ili ile package ambayo Mungu amenipa niilete mahali hapa, wasiikose, kwa sababu tutakuwa na mafundisho mazuri na mahubiri mazuri ambayo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya mji huu. Ndio.
Mimi nisikuchoshe na nisikuchukulie muda mwingi kwa sababu nitakuwa, hii ni part 1, nitakuwa na part 2, na part 2 nitakuja na mimi na full package kama wewe ulivyosema una full package, kwa sababu nilianza kukutangaza kabla watu hawajakuona, na tulichokifanya ni kuwaaminisha watu wa Mungu kwamba mtu wao wa Mungu amekuja na tunaye. Na hii ulioisema kwamba tuwapatie watu magrupu, ndio maana tumekuja hapa tupate clip fupi ili tuwapatie Wakristo wenzetu kwenye magrupu yetu ya dini ili wakusanyike kwa wingi. Na naamini nakupa ahadi kwamba kama huko walikuahidi, huku tumekuahidi zaidi.
Nashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru sana. Nafikiri watazamaji wetu na wasikilizaji, hapa tulikuwa tunawasalimia ili mjue Mgogo amefika, lakini tutakuwa na interview ya mambo mengi ambayo tutazungumza. Kwa hiyo kaa hapo, mtapata vitu vingi mbali na mkutano, maana tunatamani pia kama tutafaulu tutaurusha live ili hata watu walioko Tanzania waweze kusikiliza, walioko Kenya, mataifa mbalimbali waweze kupata huu mkutano huu. Kwa hiyo msiondoke kwenye channel hii, mjue kabisa kwamba tutakuwa na interview ndefu kidogo, nitajibu maswali mengi, tutaongea mambo mengi kwa upana. Kwa hiyo kaa hapo mkisubiri part 2 ya mahojiano yetu.
Asante. Nafikiri kwamba langu jina naitwa Kevin Diploma. Nilikuwa na mchungaji mtumishi wa Mungu anafahamika kwa jina la Daniel Mgogo kutoka Tanzania. Mimi ni baba yangu, wewe ni baba yako, ni kaka yako, pia nami ni kaka yangu kwa namna moja ama nyingine. Sina la ziada. Naitwa Kevin kama nilivyosema, na hii ni Manye Media. Habari zote, injili yake yote utaipata hapa live, kwa sababu na sisi tuko live na tuko vizuri. Sina la ziada, asante. Asante. Kama nilivyosema kwamba kila nyumba lazima ina mwenyeji wake, na huyu niliyekuwa naye hapa baada ya kumalizana na Daniel Mgogo, niko na mwenyeji. Atajitambulisha kwa majina yake, atatupatia full address, full package, full mahubiri kutoka hapo ambako sisi tumeanzia. Mchungaji, karibu kwa heshima yako.
Asante sana, shukuru sana na Mungu akubariki sana. Hakuna safari ndefu kutoka Bowling Green mpaka Kentucky Louisville.
Ya, ndio.
Ya Mungu akubariki sana.
Amina. Mungu akubariki na wewe pia kutuletea Daniel Mgogo Marekani na ndani ya Kentucky, kwa sababu hii fursa sisi tulikuwa tunaisubiri kwa udi na uvumba, sisi Waswahili tunasema. Yeah. Na sisi Manye Media kama nilivyokuahidi kwamba tutatoa huduma zetu kama nyinyi mnavyotoa, kwa sababu kanisa linatoa huduma bure na sisi Manye Media pia tunawaahidi kutoa huduma bure. Hivyo basi ningeomba tu kwa ufupi utambulishe ni address ambayo kanisa letu litapokuwepo na mahubiri yatakuwa kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi?
Ya mahubiri yataanza kanisa letu kwanza, jina naitwa mimi mwenyewe naitwa mtumishi wa Mungu Matthew Amani Mabamba, ni mwenyeji wa Louisville na kanisa naliongoza naitwa Mountain Sinai Church of Nazarene. Address yake ni 3503 Branton Lane, Louisville, Kentucky. Zip code ni 40214. Nakaribishwa nyote. Yeah.
Ya, mimi nimeipata address na nitaiandika kupitia kompyuta yangu hapo kwenye screen za Manye Media na kila mtu atakwenda kuiona hapo. Jamani, Daniel Mgogo yuko hapa Louisville. Nina imani watu wa Lexington, Kentucky, watu wa Bowling Green, Kentucky, watu wa Indianapolis, watu wa Nashville, Popote pale mlipo, Wakristo wote kwa mkono wa Mungu tunawakaribisheni sana katika hiyo address ambayo inatembea hapo chini ya screen yako. Mimi naitwa Kevin Diploma, sina mengi ya kusema. Tukutane katika hii huduma ambayo imetoka Tanzania mpaka kufikishwa hapa Marekani. Asante.